Kuna masala huyagusia gusia. Leo nataka kuzungumza HUKMU YA MKE KWENDA KUEKWA NA FAMILIA YA MUME. Au wewe umeoa mkeo akakwambia twende kakae kwetu, lakini hii ni wewe umekubali. Lakini je, mimi naweza kumtukua mke wangu nikampeleka kwetu akakae na ndugu zangu, madada zangu? Jumbe, unajua jumbe? Unajua jumbe? Basi sema hujui. Sasa ukinyamaza mimi nitajuaje? Jumbe ni ile nyumba ya jumuiya, wakaa wewe na mabradha zako, kila mmoja ana chumba chake, sawa? Je, mimi nafaa nimtukue mke wangu nikamweke huko? La, haifai, ila akiridhia yeye. Mke ni lazima apewe sehemu ya kukaa, hata kama ni chumba, lakini mustaqil. Nini maana mustaqil? Yaani njia ya kuingilia ni yake peke yake, sehemu ya kupikia ni pake peke yake, sehemu ya kuingia haja sio ameingia choni brother yako msubiri, fanya wewe bwana. Wewe nawe pia mume gani wewe? Mke ule miskini amekuwa akitaka kuosha nyele, avae ziemba tele asionekane. Kwa hiyo wanawake wana haya kuosha nyele, si jambo la kawaida. Na siku hizi joto saa zote osha nyele tu. Haifai, ishati mke akubali. Wallahi matatizo mingi, kuna watu miskini hunyanyaswa. Tena mara nyingi akipelekwa nyumba ile ya jumbe, utapata sangine pambana na mama. Yule mama ndo control. Leo kupigwa pilau. Mama mashasema, yahi mimi natamani tule sima mimi na yeye na mume wake, yani mwanamke usema sio mimi. Yeye atamani mimi nimekuwa na mke wangu natamani anipikie sima, anipikie kidheri. Haiwezekani. Mama ndio anatoa instruction pale nyumbani. Kwanza atakaielewe. Sayyidina Umar alisema almu'minu mu'min yakulu bishahwati ahlihi, anakula kile kinachotamaniwa na familia. Familia watamani nini? Pikeni. Huyu ndio mu'min. Wal munafiqu yakulu ahlahu bishahwati, mnafiki ni yule anayepanga yeye, leo hapa chai ya maziwa ngamia, hakuna lugha nyingine. Kuna watu yaki mpaka watoe wao instruction, nanunua mimi ni wewe. Mtume swalla sallam alikuwa akiingia nyumbani akiuliza, hal indakum min shay, mmepika? Leo hatujapika. Idhan fa ana saim, mimi nimefunga. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume. Wewe akhi, lazima utakacho wewe ndio kipiko. Leo muhogo. Akhi, mimi muhogo kila siku tamea mao. Ya akhi, kulishana mihogo, majimbi kila siku, kuota ndoto mbaya mbaya. Taratibuni. La, ni makosa mama kutahakam kwa mke wa mwanawe. Sema leo kupigwa sijui nini, leo awatie wao wenyewe. Hata kuvaa saa nyingine, hata kununua, hakuna kununulia saa zote, hakuna sijui akhi yote kiani we mama. Sasa mwanamke mume kumtukua mkewe poleni, kumpeleka nyumba, yani kubalianani jamanini, kabla hamujaoana, nitakaa wapi? Nitafutie bedi sita, wanahitaje bedi sita, sio? Nitafutie bedi sita ni bora. Wewe hutaki kukaa na mamangu? Sikuwa sitaki kukaa na mamangu, sitaki nikosane na mamako. Waswahili kuambia kata na mtungi haziachi kufanya nini? Lakini tukiwa mbalimbali ndo salama. Amekubali mwenyewe, ahlan wa sahlan. Sasa alikubali, yamemshinda, basi mawili, ima nitafutie bed sita au hadha firaqu baini. Ya akhi, usikae kwa nyanyasike kwenye ndoa kwa lipi? Kuna watu kwambia talaka kitu kibaya. Talaka ni kitu kibaya kwa kukitezea, lakini si kitu kibaya kwa kuwa una haki nacho. Mungu hawezi kuweka kitu ni kibaya. Mungu aliweka talaka ni suluhisho kwa waliokosa suluhisho ndani ya ndoa. Sasa kuna pingu za maisha katika Uislamu. Utaolewa ukiato, utaolewa. Sasa mfanye nini? Hakuna masala kwa wewe uemeze shingo tu, waemezwa tu wewe, waemezwa tu. Mwisho ile guli itakufa ganzi.
Kwanza hakuna aibu ya kuwatwa, aibu nkujiatisha. Sasa umpata mume si mume, useme juzi mmewatwa, atwa tena. Sasa fanya hii. Atwa tena. Sasa utafanya hii wewe? Mume si mume ufanye nini? Mume hukutukana, mume hukutia makonde, mume hukutolea ufidhuli, mume bakhili. Yaki wanaume wengine mabakhili, mabakhili, sentu isabia mfukoni. Wallahi kuna watu ukimwekea noti ya 1000, ya 500, ya 200, ya 50 ukazimix, ukamtilia tu mfukoni, ukamwambia nitolee 50, ataitunda tena itoke, hata haikushikana na mwandani wake. We atoe 100 na kitakanacho cha 50. Yakhi mume bakhili, hatana naye. Wewe kwenu maskini ulikitononoka, sasa umekuya huku, yani kuku mpaka watokewa ofa ndo akuletee. Salala. Nyama mpaka ile itindwao siku ya Idi ndo iletwe nyumbani. Hatana naye. Na wengine wanazo na senti, basi tunchonde bakhili. Mke, yani wewe uketi vipi mpaka mke akakuomba, mume wangu sina hata senti, sina hata shilingi. Wewe wajua huyu ni mke, atahitaji, kuna mahitaji, kuna kuhitaji naset, kuna hitaji kijembe, kuna akhi, utakwenda kuwekewa msitu wa Mau. Vitu zingine usimfanye. Wallahi kuna wanawake wameolewa huomba makwao, huomba kwao, yani muomba mamake yeye ule mke, mamake au babake au brother yake. Kwa hiyo mwanamume kumtukua mke kumpeleka kwao ni ridhaa ya mke. Mke akiridhia ahlan wa sahlan, mke hakuridhia ana haki. We basi hunitaki mimi, we hutaki wazazi wangu. Mtu akipenda tunda upenda na mtiwe. Mimi sikuamua, mimi sikuolewa na jumuiya. Yani mwanamke sio mimi. Mwanamke akwambie mimi sikuolewa na jumuiya, mimi nimeolewa na wewe, mimi nataka niketi na wewe. Yaani kuna wanawake watamani kuwa huru kwa waume zao. Saa zote ni utai, kuna shemeji hapa, kuna shemeji hapa, kuna shemeji hapa. Mwingine akipamba tu, shemeji umependeza leo. Usione amekwambia amependeza tu, naona aisha kumizia mate. Ndio hayo sasa, ukiatwa kisha anguka naye. Kwa hiyo jamanini, tusiwakhini wanawake. Wallahi wanawake ukhiniwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.